Naitwa Fikira Bilali, katibu UWT kata ya Itonjanda. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Munde Tambwe, mbunge viti maalum mkoa wa Tabora, na ni mjumbe kamati kuu CCM Taifa. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais hakukosea kumteua kuwa mjumbe kamati kuu Chama cha Mapinduzi Taifa. Mheshimiwa Munde Tambwe amekuwa anajituma sana na anajitoa sana katika mkoa wote wa Tabora. Anajituma sana, amekuwa wa kwanza na amekuwa mwepesi kusaidia pale anapoona kwamba kuna shida. Bila kumuomba, ukimuomba anatekeleza kwa mara moja. Nasema Mwenyezi Mungu ambariki, basi anapopatoa Mwenyezi Mungu atakuwa anamlipa fadhila zake. Mwenyezi Mungu ambariki sana na aendelee na kazi anazozifanya, na Mwenyezi Mungu amtangulie, Mwenyezi Mungu ampe afya njema.
Naitwa Mariana Jacob, nasoma kidato cha tatu katika shule ya Itonjanda Sekondari. Namshukuru sana mbunge wetu Mheshimiwa Munde Tambwe kwa kutupatia zawadi aliyotuletea. Tunamshukuru sana na tunamjalia aendelee kuamua kutuletea zawadi.
Wanafunzi oye! Elimu oye! Wanafunzi wote, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Msifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi leo hatukuwa na ugeni mkubwa sana. Tulikuja tu kuwatia moyo wanafunzi wetu wa kike. Na hasa tulikuwa tumelenga wanafunzi wa form 3 ambao Januari wataingia form 4. Najua form 4 ni darasa ambalo wanatakiwa watulize akili, watulize vichwa ili waweze kusoma. Kwa maana elimu yao tunahitaji kwa maendeleo yao, ya familia zao, lakini maendeleo ya mji wetu wa Tabora. Wanaposoma wao ndio faida yetu sisi wote. Kwa hiyo watoto wazuri, tunapenda sana msome, tunakuja kuwatia moyo kwa kufanya hayo tunayofanya, kwa sababu tu nyinyi msome, muweze kujisaidia nyinyi, familia na jamii yetu inayotuzunguka yote ya Itonjanda, ya Manispaa ya Tabora na mkoa mzima wa Tabora. Tumekuja kufanya hicho kitu kwa watoto wa kike, tukiamini watoto wa kike wana uwezo mkubwa sana, lakini kuna siku ambazo huwa wanashindwa kufika shule kwa sababu ambazo hazizuiliki. Labda mama amekuwa na hela siku yenyewe ya kufanya hicho kitu, basi inabidi asiende kuona masomo, na kwa sababu wanaingia form 4, basi tukaona angalau tuweze kuwasupport ili jambo lao litakapokuwa limefika, basi waweze kuwa wako vizuri na waweze kuja kuhudhuria masomo kama wanavyofanya wenzao wa kiume. Kwa lengo letu kubwa, Mheshimiwa Diwani, ndio tuleta ni hilo, kuja kuwatia moyo. Rais wetu ameshafanya kubwa zaidi, ameshafanya elimu bure kutoka form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo na sisi pale tunapoweza kusaidia ni lazima tusaidie kama wadau, lakini kama wazazi. Mimi ni mama, ni mzazi. Kwa hiyo kama mama pia lazima tufanye pale tunapoweza, tunaweka mkono wetu, tunasaidia elimu yetu kama kawaida yetu. Lakini Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti na viongozi wote, mama zangu na wanafunzi, mimi Itonjanda ni nyumbani. Nimekuwa nakuja mara zote, tumekuwa tunafanya siku nyingi sana. Nakumbuka kabla sijawa mbunge nilikuwa mjumbe wa baraza. Tulishaanzisha vikundi vya kina mama huko vya kitarafa, tulishafanya mambo chungu mzima Itonjanda. Lakini pia kwa niambia mwenyekiti lazima nikaone mabweni. Mabweni nilikuja na nilichangia mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya mabweni haya. Lakini yote haya ni kutaka watoto wa kike tu waweze kusoma, lakini kutaka tu maendeleo ya Tabora yetu tuweze kuendelea. Tutakapopata wasomi ndio tutakapopata maendeleo na sisi. Tumekuwa tukisema sana huko nje kwamba Wanyamwezi hawana akili, Wanyamwezi hawataki kusoma, Wanyamwezi nini, tunaumia, si ndio? Ndio watu tunajitahidi kufanya hayo tunayoyafanya ili na sisi tuondokane na hayo maneno, tuondokane na hiyo dhana, na sisi tuweze kwenda mbele kama wanavyoweza kwenda wenzetu. Mheshimiwa Diwani, lingine ambalo nimekuja nalo, kuna wataalamu wa kilimo nitawaleta kutufundisha kulima kilimo cha kisasa kwenye shule hii. Tutafanya bustani za mboga mboga, watatupa elimu, lakini watatupa na mbegu pia, na watatufuatilia kuona maendeleo yetu. Mheshimiwa Diwani, ni jambo ambalo haliwezekani kwamba wanafunzi wetu wote wanaomaliza vyuo vikuu wapate ajira serikalini. Ni lazima wengine wajiajiri, na kujiajiri sio lazima uwe na mtaji mkubwa sana ndio ujiajiri. Leo hii Mheshimiwa Diwani, kuna ndege zinatoa mboga za majani kila wiki mara tatu Tanzania kupeleka Ulaya. Kila wiki wamejaa huko siku watoto wa vyuo wanalima zao mboga, wanapeleka maua, wanalima, wanapeleka.
Na wana maisha mazuri sana kuliko hata aliyoajiriwa na serikali, akapokea 600,000 au 700,000 kwa mwezi. Yule anaweza kuingiza kila trip yake akapata faida hata milioni 2, milioni 1.5 kila trip. Kwa hiyo tunajua walimu wanawafundisha vizuri, wanawasomesha vizuri, lakini na sisi kama wazazi tunatafuta mbinu mbadala zinginezo. Vilimo vipo vya kisasa siku hizi, mbegu za kisasa zipo. Ndani ya siku fulani mboga imekuwa tayari, unaweza ukaisafirisha hapa, kuna magari siku hizi na freezer, ukapeleka Dar es Salaam, ukapeleka Arusha. Rais wetu ameshaturahisishia, kuna lami kila sehemu, ukatoa mboga yako pale ukaipeleka nje ya nchi, kesho imefika London na imeingia kwenye soko na imenunuliwa, na kesho hiyo hiyo ukapata hela zako kutumia mitandao ya kibenki. Biashara hizo sasa hivi zinafanyika. Watoto wa Arusha, wa Mbeya na Tanga wenzetu wanafanya sana. Wanafunzi wanafanya mpaka shule, kama shule inaweza ikafanya yenyewe kama shule ili kuleta maendeleo yao. Kwa hiyo mimi nikaona nitafute hiyo fursa, nikawapata wataalamu ambao watakuja muda sio mrefu kuzielekeza, kutupa mbegu na sisi tuanze. Mheshimiwa Diwani, tena tuanze kwa nguvu. Na sijawahi kuona Itonjanda ikashinda. Si ndio? Nitafanya Tabora kama manispaa kama shule 5 au 6. Lakini nikasema na Itonjanda lazima iwepo. Kama watoto watakula hapa shule, kama mboga wakiwa na chakula chao watakula. Kama tutauzia masokoni huko tutauza, lakini lazima tutafute fursa ya kuuza nje ya nchi. Kwa nini wengine wanaweza, sisi tunashindwa? Kwani wale wakoje? Si wako kama sisi, na mboga si ndio hizi hizi, na tutazilima kisasa kwa kufuata maelekezo ya wataalamu. Kule wenzetu wanataka vitu vyote viende kwa kiwango. Kwa hiyo sisi tutalima kwa kufuata kiwango kama wataalamu watakavyo tuelekeza. Kwa hiyo tutafanya hivyo pia kwenye shule hii ya Itonjanda muda sio mrefu. Wataalamu watakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, kwa kusema hayo machache, kwa sababu huyu anatusubiri, tunaomba tuwagawie watoto wa kike hivyo vitu tulivyokuja navyo, basi tukaangalie bweni letu pale linavyoendelea ili tuone tunafanyaje tena. Mimi nadhani kwa kusema hayo machache tumalize, tugawe, lakini ni yale kabisa, hatutarudi tena kwenye hichi kikao.
Sawa.
Si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, nawapenda sana watu wa Itonjanda, tuko pamoja.
Mheshimiwa Mbunge, mwenyekiti wa chama chetu, chama tawala wa kata, katibu kata, mwenyekiti wangu wa kitongoji na viongozi wa kutoka jumuiya UWT kuanzia ngazi ya kata mpaka kwenye matawi, na wanafunzi pamoja na wataalamu wa elimu tulionao kwenye kikao hiki. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mbunge, mimi mengi sana ya kusema sina, lakini nipende tu kusema kwamba nakushukuru sana kwa sapoti yako kubwa katika kata yetu ya Itonjanda. Hujawa nyuma, kwani kila ambalo tumekuwa tukikulilia wewe umekuwa mtu wa kwanza kulitekeleza katika kata yetu. Lakini pia kuna mambo mengine umekuwa kama ulivyotangulia kusema wewe kwamba Itonjanda ni nyumbani. Kuna mambo mengine unayafanya kwa kufikiria tu kwamba nyumbani wapi Itonjanda, unaamua kwamba hiki kidogo ni lazima nikifikishe Itonjanda. Kwa hiyo sisi hatuna budi kukushukuru, tunakushukuru sana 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 sana. Endelea kuwa na moyo huo, lakini pia tukuahidi tu kwamba ushirikiano wa dhati kabisa kwa kile ulichokisema. Wao wataalamu wakifika tutawapokea, tutashirikiana nao, eneo tunalo kubwa la kutosha. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba tuko tayari. Lakini pia la mwisho ni kushukuru sana sana sana. Sikumbuki tu tarehe ilikuwa tarehe ngapi, wakati nimekulilia kukuomba mifuko ya simenti kwa ajili ya hao watoto wa kike, ukasema mheshimiwa, nimekusikia. Lakini mwisho wa siku ukaniambia, mheshimiwa, lile ombi lako limekubaliwa, kwa hiyo naomba siku fulani nije nikabidhi mifuko. Nakumbuka siku hiyo tukuta tuko kwenye hatua ya kutaka kuanza kujenga huo msingi. Lakini leo hii umetukuta tuko kwenye boma limeshakamilika. Boma hilo linatakiwa kuwezekwa. Boma hilo linatakiwa lifanyiwe finishing. Sasa na leo hii mimi sintachoka kuendelea kukuomba, na mimi mwenyewe pamoja na jamii yetu hii ya Itonjanda Tunaendelea kukuombea kule unakoenda. Hilo boma linahitaji kuwezekwa, hilo boma linahitaji kufanywa finishing, ingawa limo kwenye bajeti, lakini kama unavyofahamu mahitaji ya serikali ni mengi. Lakini kumbe ukipita kaingia kushoto kulia, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kwa hiyo tunakukabidhi hilo bweni ili basi angalau mwisho wa siku utakuja tena utuletee wafadhili ambao utakaokuwa umeongea nao huko, wakasema kwamba tunaenda kulimalizia hilo bweni la Itonjanda. Na ningefurahi sana, ingawa tunaamini kwamba muda wako ni mchache, lakini nipende tu kukuomba kwamba angalau tufike kwa dakika moja baada ya kuwa tumemaliza zoezi la humu ndani, ili tukitoka kule muendelee na safari yenu, uone kila ambacho ulichokuwa umekileta kimetumika kwa ufasaha, ili hata kama unakoenda kuomba tena basi utakuwa na nguvu, naamini kwamba ninachokipeleka pale kinafanyika kwa ufasaha. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana sana sana.
Kitendo hiki alichokifanya kikubwa sana kwa watoto wa kike, kutupatia taulo za kike ambazo zitawasaidia wahudhurie masaa mengi katika muda wao wa masomo. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watoto wa kike, hasa kwa huku vijijini. Wengi wamekuwa hawahudhurii vizuri darasani kwa sababu ya hiyo hali. Ikiwakuta wanakuta wengine wanakuwa hawana vile vifaa vya kujikinga na kujistiri kwa namna ile. Lakini kwa kitendo hiki alichokifanya Mheshimiwa Mbunge, tunasema asante sana. Tunaomba tu aendelee na huo moyo na tunamtakia kila la heri, awe na mafanikio tele. Asante.
CCM, CCM,